Kwa miaka mingi imefahamika kwa ufugaji kujikimu kimaisha. Hata hivyo, mwalimu mmoja kutoka kijiji cha Inkinye amebadili taswira na kujitosa kwenye kilimo ambacho kinampa riziki. Nancy Kering anatujuza zaidi.
Jua linapochomoza katika kijiji hiki cha Inkinye, Kajiado ya Kati, tunakutana naye mwalimu huyu Moses Sakit ambaye ni naibu mwalimu mkuu katika shule ya Ilmarba iliyoko zaidi ya kilomita 40 kutoka hapa. Anaanza siku yake kwa kuwafungulia mifugo kwenda malishoni kabla ya kumfunza mwanawe wa darasa la 7 na kisha kuelekea shambani.
We, po.
Baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuahirisha kufunguliwa kwa mashule, mwalimu huyu Moses Sakit aliweza kuzamia katika kilimo cha mimea. Mwalimu Sakit pamoja na mkewe wamejikakamua na kukuza mimea tofauti shambani mwao. Wanajihami na jembe pamoja na vifaa vya kazi shambani.
Siku hizi siuzi ng'ombe, sitegemei mshahara peke yake.
Amepanda vitunguu zaidi ya ekari 3, mahindi, maragwe, pilipili na mboga. Yeye pamoja na mkewe wanaeleza jinsi wamefaidika tangu walipogeukia kilimo cha mboga.
Kazi yetu ilikuwa ni kwenda kuni tu, kukaa, kushona, na hatuoni hata faida ya hiyo kushona. Lakini ukiingia kwa shamba kama hili, mi nimeona faida sana. Saizi nauza hii mboga yangu, niko na chama, siwezi uliza mzee pesa ya chama, kwa maana niko na tumboga ninauza. Kwa hivyo napata faida sana kwa shamba.
Hii kilimo inanisaidia kuweza kusomesha watoto, kuweza kupata chakula cha ya jamii na ya familia yangu.
Nafanya kitu inaitwa follow up after kumpatia mkopo. So tumezunguka shamba tukaona mkopo ambao tulimpatia ameitumia vizuri, na hiyo ndo ilikuwa agenda ya visit yangu siku ya leo.
Sakit amesihi jamii ya Wamasai wasitegemee mifugo tu, ila wajaribu kilimo cha aina hii ili kupunguza hasara inayowakumba wakati wa kiangazi.
Kwa hivyo hii tumeamua tuanze kuhamasisha wa jamii yetu kwa kuanzisha mambo ya kilimo ambao wataweza kutuiga.
Ningewasihi watu wetu wabadilike, kwa maana hii ng'ombe tunafuata wakati wa kiangazi ikikuja, tunarudi nyuma tena, tunaanza tena.
Mwalimu Moses Sakit ni mkulima hodari katika jamii hii ya Wamasai, kwani amebadilisha mbinu ya kilimo katika kaunti hii. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.